Inawezekana si matokeo mabaya, lakini inawezekana ikawa ni tofauti na malengo. Wapi palikwenda vizuri na wapi hapakuwa sawa? Karibu sana mwalimu, zungumza na wanahabari.
Asante sana. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Tumecheza mechi yetu salama, tumemaliza salama, alhamdulillah. Matokeo kila mmoja ameyaona. Tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Mechi imekwisha salama, tumejaribu kupambana kadri ya uwezo wetu kutafuta matokeo, lakini mwisho wa yote dakika 90 zimeamua. Kwa hiyo kuna mazuri ambayo yameonekana mle ndani na kuna mapungufu. Kwa hiyo yale mazuri tutakwenda kuyaendeleza yawe mazuri zaidi ili kuhakikisha kwamba katika mechi zijazo tunafanya vizuri. Na yale mapungufu tutaenda kuyafanyia kazi, kama kuyaondoa yote basi kuyapunguza kwa asilimia kubwa ili michezo inayoendelea tuweze kufanya vizuri. Hilo lilikuwa kubwa katika mchezo wetu wale. Shindani, kwa sababu automatic mechi hizi mbili, timu zikicheza hizi mbili kuna ushindani ambao automatically upo. Kwa hiyo ulikuwepo, ilikuwa mechi ya kiushindani. Niliongea na mwenzangu jana, nilikuwa namwambia, nikamtania kwamba kesho boli itembee, na yeye akasema boli itatembea. Kulikuwa kuna ushindani, lakini kubwa ni kwamba kuhusu Kanuti hamwezi amini. Hivi mpaka nakwambia sasa hivi ana drip. Alipata homa ya ghafla, alipata hizi tonsils zikamletea homa kali sana. Yaani huwezi amini. Jana usiku tumejaribu kuhangaika, sasa hivi hali yake imetulia, lakini mpaka sasa hivi bado yuko kambini, aweze kutoka na hali yake sio nzuri sana. Kwa hiyo kukosekana kwa Kanuti ni kwamba jana alipata maradhi, alipata tonsils zikamletea homa. Ndio imepelekea hata leo asiwepo kwenye kikosi. Hiyo ndio sababu kubwa. Kingine ni kwamba kama nilivyosema awali, namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeshakwisha. Nakubaliana na matokeo kwa sababu tayari matokeo yameshatokea. Kikubwa tunajipanga na mchezo ujao. Kikubwa ni kwamba siku zote, mara zote, mwalimu akijiandaa anajiandaa ili kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Yakitokea matokeo mengine inakuwa ni sehemu ya mchezo. Lakini kubwa ni kwamba tulijiandaa kupata matokeo mazuri, lakini haikuwa. Tumepata sare ya 1-1, ndio matokeo, ndio sehemu ya matokeo ya mpira. Kwa hiyo kubwa kama nilivyosema awali, tulijipanga kupata matokeo, vijana wamejitahidi, lakini mwisho wa yote tunakubaliana na matokeo yaliyotokea. Lakini mwisho wa yote nitarudi pale pale. Matokeo yote yanayotokea katika mchezo wa mpira, especially mchezo wetu sisi wa mpira wa miguu, kuna kushinda, kuna kupoteza na kutoka sare. Tulijitahidi kadri ya uwezo wetu ili kuhakikisha kwamba tunaushinda mchezo huu. Tulitengeneza nafasi nyingi, lakini kama nilivyosema, katika mchezo wa mpira kuna mazuri na kuna mapungufu. Kwa hiyo sehemu ya mapungufu ndio hayo ambayo tunaenda kuyafanyia kazi ili tuone kabisa kwamba michezo inayokuja mbele yetu tunapunguza yale mapungufu kwa kiasi kikubwa ili kuhakikisha kwamba michezo yetu iko mbele yetu tunafanya vizuri na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.